Nchini Tanzania, ndani ya jiji la Dar es Salaam, kwenye ofisi za makao makuu ya shirika la reli Tanzania, kwenye ofisi ya meneja mkuu aitwaye Bi Veronica Kaloi, ulisikika mlio wa simu yake ikianza kuita, ambapo Veronica alitoa simu hiyo kwenye pochi yake, akaitazama na kuona kuwa anapigiwa na mume wake. Lakini kwa hasira alikata simu hiyo huku akifyonya, kisha akaiweka pembeni na kuendelea na kazi zake. Baada ya sekunde kadhaa, simu hiyo ikaanza kuita tena, na alipotazama akakuta kuwa anapigiwa na mume wake. Hivyo akaamua kukata simu akaendelea na kazi zake. Hazikupita sekunde 10, simu ikaanza kuita tena akiwa anapigiwa na mume wake. Hapo ndipo Veronica aliposhusha pumzi na kuitazama simu jinsi inavyoita, huku akifikiria, hivi huyu mwanaume ana kichaa? Yaani moto wote ule niliouwasha leo nyumbani na maneno yote yale mabaya niliyomwambia, eti bado sasa hivi ananipigia simu ili anibembeleze. Sasa sipokei, na usiku akiniuliza, hey, naanzisha valankati upya mule ndani ili mradi tu tusielewane. Baada ya Veronica kufikiria hivyo, akakata simu na kuizima, kisha akaendelea na kazi zake. Baada ya dakika 5 kupita, ndipo Veronica aliposikia mlango wa ofisini kwake ukigongwa. Hivyo akaruhusu kuingia, ambapo mlango ulifunguliwa na kuingia Tina ambaye ni sekretari wa ofisi hiyo. Moja kwa moja alimnyoshia simu Veronica huku akimwambia, bosi, samahani, nimepigiwa simu na mtu hapa sasa hivi, ameniomba mno nikuletee simu, anataka kuzungumza na wewe. Anasema kuna kitu cha dharura mno, anaomba kuongea na wewe sasa hivi. Veronica akauliza, amejitambulisha kuwa anaitwa nani? Tina akajibu, hapana, hajajiita. Kabla Tina hajamaliza kuongea, huku Veronica akaanza kusema kwa hasira na kwa sauti ya juu, Tina, mimi nilikuambiaje kuhusu hilo swala? Tina akajibu kwa upole sana, bosi, huyo mtu kwa jinsi anavyoongea anaonekana na tatizo kubwa sana, maana amechanganyikiwa. Isingekuwa ni rahisi mimi kuanza kumuuliza kama. Veronica akamkatisha Tina kuendelea kuongea kwa kuanza kumwambia katika hali ya ukali zaidi, we, dharura hiyo ni ya namna gani bwana mpaka ushindwe kufuata taratibu zako za kazi? Kwani umesikia sisi ni zima moto au ni watu wa huduma ya kwanza? Sasa hizo dharura zinatoka wapi eh? Tina, ninaomba ninapotoa maelekezo uwe unafata. Hii ni ofisi na ina taratibu zake. Tina akajibu kwa upole sana, sawa bosi. Kisha Veronica akaichukua ile simu na kuweka sikioni. Ndipo akaisikia sauti ya rafiki wa mume wake ambaye anaitwa Juma akisema katika hali ya kuchanganyikiwa, shemeji, shemeji, ninaomba sana ufike haraka hapa Aga Khan hospitali, mumeo amepata. Ghafla simu ikakatika, hali iliyomshtua sana Veronica hadi akanyanyuka katika kiti huku akiyatoa macho na kutamka, Haji amepatwa na nini? Alafu akajaribu kupiga ile namba ya mume wake, ikaonekana mtandao unasumbua.
Veronica kabeba mkoba wake, simu na funguo ya gari, akaondoka pale mbio moja kwa moja mpaka hospitali ya Aga Khan, ambako alikutana na Juma katika korido za hospitali hiyo. Hivyo alimsimamisha na kuanza kumuuliza, shemeji, vipi, kimetokea nini kwani? Maana simu yako imenishtua mno. Juma akamjibu, da, shemeji, ni bora ulivyokuja hapa. Mimi nimetoka kupima damu, nasubiri majibu ili kujua kama damu yangu inafaa basi itolewe ili aingiziwe mume wako. Veronica kauliza, Juma, kimetokea nini kwani mpaka Haji awe hapa sasa hivi? Kwa sababu muda huu mimi nachojua anatakiwa kuwa ofisini kwake. Juma akashusha pumzi na kusema, shemeji bwana, ngoja mimi niseme ukweli. Mumeo amepata ajali mbaya sana ya gari akiwa na mwanamke mwingine wakiwa wanatoka kliniki, na inavyosemekana pia na kwa jinsi mimi ninavyojua ni kwamba alienda kumtoa mimba. Veronica akasema katika hali ya msisitizo, shemeji Juma, hebu subiri kwanza nieleze taratibu ili nikuelewe. Yaani ni kwamba unachoniambia sasa hivi ni kwamba unamaanisha Haji alikuwa na mchepuko ambao mpaka wamepeana mimba na leo hii ndo alikwenda hospitali kuitoa hiyo mimba, si ndio? Juma akajibu, ya, na sababu ya kupata hiyo ajali ni kutokana na kugombana kwao ndani ya gari. Kwa kuwa Haji alienda kumtoa mimba Keti bila ya hiari yake. Kwa hiyo katika kugombana kwao, huku Haji akiwa anaendesha gari, ndipo akapata hiyo ajali. Na kiukweli yule dada aisee ana hali mbaya. Yaani shemeji ana hali mbaya zaidi ya mume wako. Ghafla Veronica akahisi kuishiwa na nguvu mwili mzima, mpaka mkoba aliokuwa ameushika mkononi ukadondoka chini. Alafu akaegemea ukuta huku akifikiria, ha? Yaani kumbe Haji kwa mapenzi yote yale aliyokuwa ananionyesha, ina maana nje alikuwa na mwanamke mwingine nje ya ndoa. Da, mbona nahisi maumivu wakati Haji mwenyewe wala simpendi. Kwa kweli sistahili kuumia, kwa sababu ninatakiwa kuutumia vizuri huu muda na hili tukio vema haswa, ili nikamilishe mpango wangu ambao nilikuwa nao kichwani siku nyingi. Kopa Jeusi.